Isma'u, alghina ghinayani, ghina almajazi wa ghina alhaqiqa. Utajiri uko aina mbili, Waislamu msikilizeni maneno muhimu haya. Utajiri ni aina ngapi? Aina mbili. Kuna utajiri feki na utajiri wa hakika. Alafu watu wengi duniani akili zao, fikra zimeelemea kwenye ule utajiri feki. Ni upi utajiri feki, upi wa hakika? Utajiri feki ni utajiri wa mali. Ukipata mali una utajiri feki. Ni feki kwa sababu tele. Kuna wakati duniani hapa hapa na ujafa na mali unayo na haikusaidii. Kuna watu ni matajiri sana, washapata matatizo duniani hapa na ile mali yao haikuwasaidia. Unafahamu ninavyokuambia? Lakini utajiri ufeki kwa sababu utakufa utauacha, au utajiri utakuacha wewe kabla hujafa. Mmewaona matajiri wangapi wamefilisika kabla hawajafa, hali zao wakawa za kawaida kama sisi. Mali inatakiwa, lakini sio utajiri wa hakika, ni feki. Na ndio maana kila ukipata mali nyingi ndio Allah anataka utoe sana. Kila ukiwa na mali nyingi Mungu anakwambia toa nyingi, ili usirundike mimali hii tabu. Utajiri wa hakika ni utajiri gani? Ghina nas au ghina alqaum, ni utajiri wa watu. Jitahidi Muislamu uwe na watu. Ukiulizwa sema mimi na watu. Usiwe kama yule mzee gani mwenye mpira. Kuna mzee mmoja na mpira anasema mimi na watu. Nimeshangaa sana mimi mtu yule naye anasema mimi na watu. Msinidhani mimi shabiki wa mpira. Msinifikiri hivyo kabisa. Mimi si shabiki wa mpira hata huu. Sina timu yoyote. Na alhamdulillah sitaki timu yoyote mimi. Lakini kuna mtu mmoja, mtu mzima, mimi nafaa kumuita babu, namuona kwenye TV karibia afe umri wake yule, bado hajakumbuka habari za toba, anasema mimi nina watu. Akitokea tu kwanza, mimi nina watu. Nyie mnamjua, ndio maana mnacheka yule mzee. Mnamjua yule mzee. Ni utajiri wa watu. Jitahidi kuwa mtu mwema, una tabia njema, unanifahamu? Ukiwa na uwezo saidia wenzako, saidia kwa mali, saidia kwa elimu, saidia kwa nguvu zako. Uwe na watu. Uwe na watu wa kawaida kabisa, maskini wenzako, uwe nao wengi tu. Na wale matajiri pia usiwakimbie, na mara nyingi na wenyewe uwe nao. Iko siku nao watasaidia. Hakuna mtu ambaye hafai. Wewe uwe na watu. Likikukuta tatizo huna hata mia, lakini kwa kuwa una watu, wallahi linakusha dakika moja, au sio? Dakika litamalizwa kwa sababu wewe una watu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwa tajiri bwana. Ilifika wakati analala siku tatu nyumbani kwake hapajapikwa chakula. Mtume kafa ana deni, anadaiwa dirham 9 na Yahudi. Ya subhanallah. Lakini alikuwa na nini? Alikuwa na watu. Mtume ana watu. Ndio maana sisi wote hapa ndo watu wake, au sio? Ukimkuta mtu anamtukana mtume huko, unaweza ukapigana wewe. Unapigana kwa nini? Kwa sababu mtume ana watu. Jitahidi uwe na watu. Usimbague maskini, usikimbilie kwa tajiri, usimdharau mtu. Wewe watu wote watendee mema na ujishushe kabisa kabisa. Uwe mnyenyekevu, uache kiburi. Wewe utakuwa na watu, na ukiwa na watu wewe ndio tajiri. Mmenielewa Waislamu?